Watu wasije kutudanganya hapa. Hawa jamaa ama mwajua amekuwa serikali miaka mingapi? Serikali ya kwanza ilikuwa ya nani? Ya Kenyatta, si ndio? Serikali ya pili ikawa na Moi, Ed Social. Ya tatu ikawa na Kibaki. Ya nne ikawa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, ama sivyo? Sasa hii imefika wakati wetu, wanatuambia tokeni twendeni. Kwani sisi ni wapumbavu wa akili? Sasa mimi kama gavana wenu, si kila mwaka lazima tupeane mlokeo. Mimi kama gavana wenu, dalili mmeona nafanya kazi ama sifanyi? Nafanya ama sifanyi? Sasa mnafikiri mimi naweza kuwapeleka kwa moto? Sasa mimi nataka nyinyi munisaidie, munisukume. Munisukume na mimi nishike rais hivi mkono, simwachilii mpaka Kilifi County ibadilike. Tunakubaliana?
I want to tell huyu ndugu yetu, kuna ndugu yetu anakuwa akitulecture. Juzi alikuwa anaambia rais eti rais wa Ufaransa alivyokuja hapa alikuja kufanya sarakasi. Wakati serikali ya Ufaransa ilitoa pesa ya kujenga barabara ya Mau Summit kwenda Rironi kwa sababu watu wake wanakaa huko, hakutuambia hayo maneno. Lakini rais wa Ufaransa alivyokuja akiletea wapwani pesa ndiyo poti yetu ipanuliwe, vijana wa pwani na vijana wa Magarini wapate kazi, eti anaanza kutukana rais. Huyu mtu wa shares ambaye alituambia sisi wa pwani hatufai kuwa na mawaziri, huyu mtu ashindwe ama asishindwe, akwende ama asikwende? Sisi tunakuambia wewe mtu ya shares bwana, wewe achana na William Ruto. Kama hutaki William Ruto huko kwenyu, sisi wa pwani tunamtaka. Eti wakimdelete sisi tunamdownload, si ndio?
Zote ambazo zilifanyika jana, chama cha UDA under broad base ndio ilifanya nini? Ilichukua yote, si namna hiyo? Tunawaambia hii ndio kionjo, wakati rifari atapuliza kipenga pale mwaka ujao mwezi wa 8 watakiona, si namna hiyo? Na sisi tunajua hasira zao zote ni kwa sababu Rais William Samoei Ruto ameamua kuchukua rasilimali ya Kenya na kuweka katika eneo zote za Kenya. Hapa pwani tulikuwa tumeachwa nyuma kimaendeleo, sasa rais amekuja amefanya nini? Ameleta maendeleo, si namna hiyo? Hata ukitoka kule Mombasa kuja Malindi barabara inatengezwa. Ile miradi ya Lamu Port ilikuwa imeachiliwa, sasa inafanywa. Bandari ambayo ilikuwa imepelekwa kwa shamba ya mtu kule Naivasha, sasa imefanya nini? Sasa imerejeshwa, si namna hiyo? Na si hapa peke yake, hata kule mkoa wa Magharibi sisi tumeona pesa ya Kenya kwa mara ya kwanza. Kuna watu wanapiga kelele sababu walikuwa wamezoea hii pesa ya Kenya yote inaenda katika sehemu moja. Lakini Mheshimiwa William Samoei Ruto amesema anataka kuunganisha Wakenya wote, na pesa ya Kenya, rasilimali ya Kenya itaenda katika kila sehemu ya nini? Ya Kenya. Si namna hiyo?
Alo, alo. Mike, alo, alo, alo. Karini wakiongozwa na mstahiki, simama ufanye kusunuka hiyo kiuno.
Mheshimiwa Stephen Baya in a special way sasa yuko katikati ya uwanja ya ODM, tunasema kwamba karibuni wale ambao wanatoka katika wale waheshimiwa watarajiwa, mwakilishi wale mwakilishi hivi sasa tunasema kwamba karibuni wananchi wazalendo na wanachama
Kabisa, kila mmoja anaona, lakini watu waingie
ndugu yetu Chilango, thank you very much, tunasema kwamba karibuni. Location tutakuwa tunakaa pale Magarini Ward, Magarini location.
Na rafiki wa gatuzi hili la Kilifi, Mheshimiwa Farouk Kibet, Mheshimiwa Paul Katana. Karibuni sana viongozi,